Watu wa kupokea mkate wa rununu. Panga foreni tu, panga foreni, tuwekee hapa, tuwekee hapo mkate wa rununu. Huu ni mkate special, huu ni mkate special wa rununu, unaitwa mkate wa rununu, ambao mkate huo yeyote atakayetumia anaumwa, ugonjwa utaisha, ana shida yoyote, tatizo litaisha. Huu mkate unaenda kukomesha mateso. Na kama kuna mtu yuko nyumbani ambaye ana shida, tafuta kigazeti chochote, mbebee, hakikisha amekula. Sema amina. Tupange foreni vizuri. Nyosha mikono yako, funika macho. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa. Ninakushukuru kwa ajili ya mafunuo haya. Ninapoenda kunyesha mvua ya baraka na umande wa baraka kupitia mkate wa rununu, mkate wa kupokea haki ya watu hawa. Mungu ukapate kusimamisha sasa haki zao, ukapate kusimamisha baraka zao, ukapate kusimamisha neema yao, ukapate kusimamisha matunda yao, ili shetani yale aliyoyakusudia yasiweze kufanikisha. Lakini zaidi ya yote, ninawaombea na watumishi mbalimbali walioko katika madhabahu mbalimbali, wapokee mafunuo kutoka kwa Mungu, wapokee ufunuo wa kiroho utakaowasaidia watu, watumishi wanaochunga roho za watu wako, watumishi wanaoinua roho za watu wako, pasipo kujali udini wala kabila, pasipo kujali dhehebu. Mungu kapate kuwainulia ufunuo, kwani ufunuo ndio utakaoweza kuwainua watu. Ufunuo ndio utakaoweza kuwabariki watu. Ufunuo ndio utakaoweza kuwawezesha watu. Mungu, tunakusihi kwa sababu ya mkate huu ambao umetupa, ni mkate wa kipekee ambao utakwenda kuleta mabadiliko juu yetu, utakwenda kuleta mabadiliko katika vizazi vyetu. Yote tunakusihi wewe katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sema amen. Basi.
Tumeona viziwi wanasikia, tumeona viwete wanatembea, tumeona mapepo yanakimbia. Kwa jina la Yesu we, kwa jina la Yesu we, kwa jina la Yesu we, kwa jina la Yesu we.
Jina, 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 jina la Yesu we. Oh, jina, jina lina nguvu. Jina lake Yesu ndilo lina moto. Jina lake Yesu ndilo linaweza. Tumeona maajabu mengi yoyo. Jina lake ndilo linaweza. Jina, jina, jina.
Yesu ni kiboko, hakuna jina jingine. Yeye ndiyo kila kitu. We, yapo matatizo.
Sugu, yale yaliyoshindikana yeye anaweza. Sikia, yeye ni mfalme, hakuna wa kumshinda.
Njoo baba, njoo na wewe, njoo mama, njoo na wewe, njoo kaka, njoo na wewe, njoo dada, njoo na wewe.
Kwa kuhani Samueli Malema Lupakaya hakuna hasara, ni faida tupu.
Njoo baba, njoo na wewe, njoo mama, njoo na wewe, njoo kaka, njoo na wewe, njoo dada, njoo na wewe.
Yesu ni kiboko, hakuna jina jingine, yeye ndiyo kila kitu. We, japo matatizo sugu, yale yaliyoshindikana yeye anaweza. Yeye ni mfalme, hakuna wa kumshinda. Sikia. Watoto wa kuhani Samueli, tumelileta neno ambalo ni uzima wako. Sikia we.
Hebu tega sikio, sikiliza habari njema. Tumelileta neno, neno ni uhai wako. Hebu tega sikio, sikiliza habari njema. Tumelileta neno, neno ni uhai wako. Neno ni pumzi ya uhai. Neno ni pumzi ya uhai.
Hebu tega sikio,
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Hiyo ndio inaitwa mkate wa rununu. Mkate wa nini? Unaitwa mkate wa rununu. Mmeanza kufanya kazi. Unafanya kazi. Msigombane na hao, mgombane na mimi. Kwani hao ndio wamewatengenezea rununu? Mama kwani anakaa mbali, uangalie jiko lako litapigwa. Sasa mnagombana nao vitu gani? Simwache, wamekula.